Hapa ni Dodoma, hospitali ya mkoa, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, jina ni General. Wananchi leo hii walikuwa wanafanya usafi katika hospitali hii. Kumbuka kilele cha wiki ya mwananchi kimeanza leo, na leo wao wamekuja kufanya usafi kutokana na kwamba wao wamekubaliana kufanya matendo ya huruma kwenye wiki hii ya mwananchi.
Kwa majina naitwa Elisha Gwando, ni mratibu wa Yanga mkoa wa Dodoma. Leo tulikuwa tuna zoezi la usafi kama maelekezo yalivyoelekeza ya klabu. Kwa hiyo tulikuwa tuna zoezi la usafi katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, General Hospital, na tumefanikiwa kufika na kufanya usafi katika maeneo mbalimbali na kushirikiana na utawala wa hospitali hii. Nipende tu kuwashukuru wanachama wa matawi mbalimbali Dodoma ambao wamejitokeza toka asubuhi saa 1 tulikuwepo hapa, wakazini washakuja na kwenda. Niwashukuru sana watu wote ambao wamejitokeza kwa ajili ya kufanya zoezi hili la usafi. Lakini pia siku ya Alhamisi tutakuwa na zoezi la kutoa damu Nyerere Square pale, na siku ya Ijumaa tutakuwa na dua pamoja na kwenda kutoa misaada katika gereza la Isanga. Kwa hiyo niendelee kuwakaribisha wananchi, tushirikiane katika wiki kuelekea katika wiki hili la wananchi. Lakini pia tuna matawi yanaratibu safari ya kuelekea katika kilele cha wiki ya mwananchi tarehe 4. Kwa hiyo magari yote Dodoma yataondoka siku ya tarehe 3. Kwa hiyo niwashukuru, niwaambie karibu sana.
Huyo alikuwa ni Elisha. Sasa nimkaribishe katibu wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma aweze kutuambia wao wamewapokeaje wananchi, wamepokeaje watu ambao wamekuja kujitolea kwenye hospitali yao, lakini nini wito wao kwa watu wengine.
Kwa majina naitwa Furaha John, ni katibu wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Siku ya leo tarehe 31 mwezi wa 8 tumetembelewa na wageni ambao ni klabu ya Yanga mkoa wa Dodoma. Wamefika hospitalini kwetu kwa ajili ya kufanya usafi. Katika maadhimisho yao ya wiki ya mwananchi, basi waliona eneo mojawapo la kuadhimisha siku hii ni kufanya usafi katika vituo mbalimbali vya afya, na mojawapo ya eneo ambalo walilichagua ni hospitali yetu. Kwa kweli tumefurahi, tumeshirikiana nao katika maeneo mbalimbali, tumeweza kufanya usafi katika wodi na baadhi ya maeneo ya kutolea huduma. Kama tunavyojua swala zima la usafi, usafi kama usafi unasaidia tuweze kujikinga na magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo tunawashukuru wadau wetu kwa kuona eneo hili linafaa kutekeleza hiyo shughuli yao. Basi tunapenda kuwakaribisha wadau mbalimbali kufika katika hospitali yetu kuweza kufanya kitu ambacho wenzetu leo wa Yanga wameweza kukifanya. Inakuwa inatutia moyo kwa kweli. Sisi kama watu wa huduma peke yetu hatuwezi, tunahitaji kushirikiana na wadau wengine ili tuweze kusonga mbele.
Kwanza sisi tunafurahi kwa sababu yale matendo ya huruma ambayo tunayaongelea kila siku ndo haya, na kwa kufanya usafi ni tafsiri tosha, unaweka mazingira mazuri na afya pia zinaongezeka, hasa kwa watu wenye uhitaji kama hawa. Ukumbuke hapa ni hospitali na hapa walokuwepo ni wagonjwa. Kwa hiyo kimsingi kwamba kukishakuwa na mazingira safi katika yale unaepusha hata yale magonjwa ambukizi. Na hizi ni taratibu ambazo huwa tunazifanya kila mwaka kwa Yanga kufanya usafi pamoja na matendo mengine ya huruma. Kwa hiyo jambo hili kwa kweli kwa klabu inafanya jambo zuri sana kwa sababu ni eneo ambalo lina uhitaji sana kwa kweli.
Ya, mimi kilichonisukuma kwanza ni mapenzi na klabu yangu ya Yanga, lakini pia ni matendo ya huruma ambayo tulikuwa tumepangiwa na klabu kwamba kuanzia tarehe 31 na kuendelea mikoa yote tumefanya usafi kwenye maeneo ya mahospitali na vituo vya afya. Kwa hiyo sisi kama mkoa wa Dodoma leo tumeanza kufanya usafi kwenye hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, lakini pia kesho tutaendelea na zoezi la kuchangia damu na hatimaye siku ya Ijumaa sisi tutaenda kuhitimisha kwa kwenda kutoa msaada katika gereza kuu la Isanga Dodoma.
Hamuogopi kwenda gerezani wakati gerezani mnajua kuna wahalifu, kuna watu, kuna makamanda wanakamata, kuna maprisoni waliofanya kitu kibaya wenzenu pale Morogoro?
Hapana, sisi prison hawatutishi. Prison sisi hawatutishi kwa sababu wale ni wananchi na sisi ni wananchi. Kwa hiyo tukienda pale sisi tuongea lugha moja na wao. Kwa hiyo sisi hatuogopi pale kwenda magereza.
Kwanza umependeza.
Asante sana.
Ni wananchi ni namna gani ambavyo hamna njaa.
Kweli.
Ole shingoni kuko sawa.
Safi kabisa.
Siri ya mafanikio ni nini?
Siri ya mafanikio ni Dar es Salaam Young Africans.
Ndio ambao wanafanya uwe na hicho ambacho chenye
Kwa sababu tunatamba ndio maana tukondi, kwa lazima tupendeze.
Mnafanya.
Mlimfunga mtu goli 4 Kaizer Chiefs.
Naam. Ndio.
Lakini kwenye kilele cha wiki ya mwananchi mnacheza na Red Arrows ambao ni timu ndogo compared to Kaizer Chiefs.
Ndio.
Unatarajia goli ngapi siku ya kilele?
Si kwa sababu tuko kwenye mazoezi na imani siku ile kocha atapanga wachezaji kutokana na mechi yenyewe, na imani wewe uwezo zikaingia timu mbili, moja kaanza ikafuata ya pili, kwa sababu pale tunakwenda kupasha misuli kwa kujiandaa na siku ya mwananchi, yani ya tarehe 8 kwa ajili ya kukutana na waja jirani zetu ambao wanaenda kuzindulia jezi Mikumi huko kwa wanyama, kwa Simba wenzao.
Mimi ni mwananchi na nawapenda wananchi wenzangu, ndio maana tumejumuika wote kwa pamoja kwenye hili swala kwa ajili ya kufanya usafi, kuhamasisha wenzetu. Sisi ni wananchi, daima mbele nyuma mwiko.